Kutoka uwanja wa Manungu mkoani Morogoro, Mtibwa dhidi ya Wekundu Msimbazi Simba kutoka kule mkoani Morogoro. Hapa ni Dar es Salaam ama Dar es Salaam, nipo na shabiki wa Wekundu Msimbazi pamoja na shabiki wa Mzee wa Jangwani. Tunazungumza maneno ya kimichezo baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa, na kesho Yanga ataingia dimbani kucheza na timu ambayo yeye kesho atakayoenda kucheza nayo. Ndugu, vipi?
Ah, fresh inakuwaje?
Amani ipo?
Amani ipo, niambie.
Mbona kama confidence experience imeshuka baada ya kuja?
Ah, confidence ipo vile vile, nguvu ipo vile vile kwa sababu tunajiamini na timu yetu. Confidence iko pale pale.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu, jina lako nani?
Mimi naitwa Rashid Gumbo.
Rashid Gumbo.
Yeah.
Huyu ni jina la Gumbo, ni mchezaji wa zamani huyu Gumbo. Na Rashid Gumbo.
Yeah, hiyo familia ya mpira.
Familia ya mpira.
Yeah.
Leo Simba imeingia dimbani kucheza na Mtibwa.
Yeah.
Baadhi ya mashabiki wa Simba na wadau wa soka walidhani mchezo utakuwa ni mgumu kweli kweli kutokana na Mtibwa jinsi gani walikuwa wagumu. Wewe kwanza ulitegemea Simba hii leo kushinda magoli matatu?
Haya matatu wenyewe yalikuwa kidogo kwa sababu sisi Mtibwa siku zote huwa hatusumbuage katika ligi. Popote pale. Tumeona mzunguko wa kwanza tumepiga 5 na leo wenyewe basi tuna nafasi baada ya wachezaji tu kutulia tu. Zilikuwa nyingi tu yani.
Wewe unafikiri Mtibwa wapi ambapo mliweza kuwawini?
Kiujumla game nzima tu tumewawini katikati, tumewa mbele, yani tu game nzima tu tumeikamata.
Au kutokana na Mtibwa wamefiwa na mchezaji wao Idi Mobi?
Ah, msiba ule kwamba msiba ule ushapita, zeni washazika, kwa maana yake hapa mrudi uwanjani akili yao yote lazima iconcentrate uwanjani.
Wapo kwenye majonzi.
Tumwazidi tumwafunga tu.
Leo Jean Otto Baleke imeonekana yuko bora zaidi, ameshinda hat-trick yake ya kwanza tangu aingie katika ardhi ya Tanzania na tangu acheze katika ardhi hii ya Tanzania. Experience yake, uwezo wake Baleke leo umeuonaje?
Yule toka anakuja, yani toka tuvomchukua sisi hatujabahatisha. Unamuona hali yake jinsi ilivyo. Sema tu mwalimu kuna baadhi ya mechi chache anamwanzisha nje, lakini yule ni striker. Yaani ukizungumzia striker yule striker kwa sababu alipotoka kule huyu Fiston yenyewe alikuwa nyuma yule jamaa.
Kwa hiyo iseme itoshe kwamba gari limeshawaka.
Vibaya sana yani. Yaani tunaombea hata msimu urudishwe nyuma kama mechi 20 hivi. Jamaa afanye balaa lake hapa ndani.
Baleke huyo.
Ya.
Kwa hiyo kile kilio cha mashabiki wa Simba tunahitaji namba 9 typical, kwa sasa hivi hizo kelele zote hazipo.
Hizo kelele tena hamna tena. Pengo lile lishafichwa kabisa na mwamba pale.
Msije baadaye mkaanza tena kulialia oh Baleke.
Hapana. Kulia tena hakuna. Ila sema kwa sababu yamekuja dirisha dogo ile. Kakuta tayari mchezo ushafanyaje kwamba ligi ishaenda mwishoni. Lakini laiti kama tungeanza naye dirisha mwanzoni kabisa, balaa lingekuwepo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kama Baleke angeanza kucheza ligi hii mechi ya kwanza, mimi na imani leo angekuwa anashindana na Mayele.
Ah, saizi ana goli. Sio ashindani, hawezi kushindana nani saizi angekuwa na 40. Mayele unamtaja kwenye goli 16, 17, yeye ana goli 40 hivi Baleke.
Kwa hiyo baada ya ligi kumalizika tusiingie tena sokoni kumtafuta forward mwingine.
Ah, pale haina haja. Pale tunaongeza tu kiungo mmoja, winga moja, biashara imekwisha.
Nipo na shabiki wa Yanga hapa, naye naona ana chat, anamtumia message Nasreddine Nabi, anamwambia kwamba kesho ushindi kama kifo. Ndugu vipi?
Safi, hali yako?
Mzee wangu, mbona kama unajiamini sana?
Aje,
Mashabiki wa Yanga.
kila kitu uko fresh,
Kivipi yani? Yaani kila kitu kivipi?
mpira, mwalimu ya. Wewe hapo unakosaje kujiamini kama una watu kama hao? Una maprofessional pale, si wewe mwenyewe unawaona, sio ya kuuliza. Yani wewe mwenyewe tu unakaa ukajua kwamba hii timu hii hata kama unapangwa na nani, ukifungwa kama mzee tu kujikwaa kaanguka.
Leo mtani wako mpira uliutazama?
Ah, leo sijautazama.
Wamempiga mtu tatu huko Mtibwa hao.
Mtibwa timu yenyewe walioikuta sio timu ya uhakika. Kwa hiyo sasa pale hata kufungwa tatu hizo zimekuwa ndogo tu, ila kwa vile timu yenyewe ndo hakuna, ndo hivyo tena.
Kwa hiyo utegemea Simba leo ingeshinda goli ngapi?
Pale kama unakutana na timu hasa ya uhakika, yule anakula 5, 6 mpaka 8.
Kwa hiyo kuniambia Mtibwa wamekuwa wabovu kiasi hiko.
Wewe mwenyewe si umewaona leo.
Gari ndio limeshawaka.
Ah, kipato si kinaleta majivuno, hasa ukicheza na timu kama zile.
Leo wana pointi 57. Bado pointi 6.
Kwa Yanga si hatuna pressure, si tayari ubingwa tayari.
Bado hamjatangaza kwamba mmeshachukua kombe ama?
Bado kutangaza tu, lakini mtu anayeangalia mpira anajua hapa tena hakuna wa kumzuia Yanga nani. Azamu tumempiga, Simba mwenyewe ndo chupu chupu.
Pale mbele sasa hivi kuna mtu anaitwa Otto Baleke.
Mchezaji wa kawaida tu.
Eh?
Mchezaji wa kawaida tu.
Hana namna yule.
Kama unavyoona kina Ilamfia.
Eh.
Yaani yule na mtoto mdogo tu kwenye mpira bado kabisa.
Mtoto mdogo tu yule. Hajakomaa ngoma.
Hawezi kabisa. Mashine ile nyingine, yani unapomzungumzia Mayele kwenye mastreka wa nchi hakuna wa kumfananisha.
Mayele ni mtu mwingine.
Ile level nyingine ile.
Kwenye kundi lako ambalo mliotolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ulikutana na Al Hilal ya pale nchini Sudan.
Yeah. Yeah.
Na kundi hile kuna Al Hilal ya pale Sudan, kuna Mamelodi kutoka pale South Africa pamoja na Al Ahly kutoka pale nchini Misri.
Naam. Yeah.
Leo amepigwa bongo 5 Al Ahly kutoka pale South Africa. Endapo ungekuwepo wewe pale, wanasema kwamba ungepigwa hata 200.
Hayo maneno tu. Maneno tu. Yanga haijawa mbovu kiasi hicho. Sababu hata huyo Al Ahly mwenyewe nani yule mwenyewe alitufunga si kwa yani bahati mbaya tu, ndo kama ninavyosema mtoto labda akajikwaa tu mahala ndo hivyo. Lakini kama sasa hivi gari lilivyowaka Yanga, si timu yoyote tunacheza nayo barani Afrika.
Amefungwa bingwa mara 5 Afrika Al Ahly.
Alikuwa yule, alikuwa sio bingwa.
Na ataendelea kuwa bingwa yule kiuwekezaji.
Wapi? Mtu kala tano hapo ubingwa wao anampa nani?
Lakini hata tena ulifungwa 5 na Simba.
Lini?
Ah bwana.
Yaani unapozungumzia tano na Simba miaka iliyopita, sasa hivi unaweza ukaiweka Yanga na Simba akafungwa tano Yanga, unaanzia wapi?
Lakini hizo si rekodi mzee wangu.
Rekodi si vitu tu ambavyo vipo. Kama mimi nikikwambia nimezaliwa miaka ya 60 huko ndo inasaidia nini?
Ndio umri wako sasa huo.
Watu wanaangalia hapa ulipo unafanya nini?
Kwa hiyo na maneno wanaosema kwamba umechukua ubingwa mara 28 tuweke pembeni. Hizo ni rekodi.
Sasa tunaanza upya. Ndio maana hata ile unbeaten baada ya kufungwa na wale Mbogo Maji, ile ilikuwa imeshaisha.
Tunaanza upya. EF.
Lakini baada ya pale mpaka leo si unaona zinaanza tena kuhesabika.
Unaiona Yanga msimu huu kutetea ubingwa
Kwa nini?
wa ligi kuu?
Unauliza makofi polisi? Yaani uende polisi uulize hapa pana makofi, inawezekana.
Kwamba uhakika.
Uhakika upo 100%.
Uhakika upo. Msije mkateleza tu.
Na nani sasa kwa mfano?
Si hawa hawa, kwani ulitegemea kufungwa na EF?
Wepi? Si ndio hivyo ndo ninavyosema, kama mzee umejikwaa tu labda umevaa kanzu katika kutanua mguu ukajua hapa utafika kule, kumbe umebana na kanzu, ndo hivyo.
Umedhalilika. Unaiona Yanga kutoboa katika hatua makundi kombe la shirikisho ukiwa na alama 7?
Haina shida. Haina shida hiyo.
Monastiri nakuja hapa kucheza na wewe, utamfunga Mwarabu yule.
Anakufa hapa hapa. Wewe utaona.
Utamfunga ngapi?
Hata 3, 4, 5. Ule si mpira.
Hiyo si rede sasa hiyo.
Mpira ndo ulivyo. Kwani wewe ulitegemea leo Al Ahly atafungwa na Mamelodi Sundowns goli 5?
Sikutegemea.
Ndo hivyo sasa. Kwa hiyo hata hili utakuwa utegemee, ila kwa sababu macho unayo utaona.
Tunarudi kwako ndugu yangu. Mnaelekea kimataifa kucheza na Horoya. Mchezo wa kule Guinea mliweza kufunga goli 1. Unauonaje huu mchezo?
Huu mchezo kwetu sisi hata ule mchezo wa kwanza wa Guinea kule ulikuwa mchezo mwepesi, sisi wenyewe tu mastoka yetu kutulia tu kuweka kamba nyavuni. Lakini mchezo hapa najua watakuja kwa attention nao kwa sababu itakuwa kama finali, lakini nafikiri yote kwa yote sisi tutashinda tu.
Lakini Guinea kule wanasifika ni wagumu, wamepanda hewani, warefu, mipira foro, wako vizuri. Udhaifu